Kwambie ni Bulanda West kujua leo Kasongo ameenda pale wanajenga Talanta Stadium, akachukua selfie na akaanza kujirekodi, akasema tujionee wenyewe kwa macho venye Talanta Stadium inaendelea. Alafu akatuambia hii ni noma, tutapenda. Nakwambia ni Bulanda West kujua. Hebu angalia Kasongo hapa.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look. See for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana. Mtapenda.
Breaking news, they were busy treating the doubts. We trusted the process. See for yourself. Talanta Stadium. Hii ni noma ama si noma? President William Samoei Ruto umesahau inaitwa Raila Amolo Odinga International Stadium. Kwani hadi hata Wajaluo wadanganya. Ushaanza kuwaruka. I hope you saw what happened yesterday. KCC.
This life, no balance. Kenyans has finally turned President Ruto into an influencer. Kenyans has turned President Ruto to an influencer. Now, you guys know the Talanta Stadium that is being built in Kenya. You guys know that the Talanta Stadium is the newest stadium that will be built in Africa. And according to reports, it's going to be the most beautiful stadium in Africa. I don't know how true this is, but according to reports, Talanta Stadium is going to be the most beautiful stadium in Africa. So Kenyans, instead of Kenyans to be advertising this stadium, they allow the president to be the one to be doing the advert. This life, no balance. Now you people have turned a whole president into an influencer. Look at what President Ruto is doing. Just look at.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look. See for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana. Mtapenda.
Since you people don't want to advertise the good work that is happening in Kenya, eh? See, even if a government is not all that good, but at least anytime they do something good, let us celebrate them. All right? Everything cannot be perfect at once. You see this stadium that is being built in Kenya, it is going to make me to come and stay in Kenya. It is going to make me to come and live in Kenya. Because this stadium is going to be one of the most beautiful stadium in the world, not just in Africa. Number one, is going to beat all stadiums in Africa, according to the amenities that the stadium is going to come with. Kenyans should start appreciating what they have, because it is not easy. In fact, I'm happy on behalf of Kenyans. Eh? Talanta Stadium. If you know you're a Kenyan and you love good things, share this video. And let's celebrate together. Uh-uh.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look. See for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana. Mtapenda.
Jana William Ruto amerauka kwenda pale Talanta Stadium kuangalia vile imekaa. Akatengeneza video hapa akasema wenye alikuwa na doubt hatutafanya ndio hiyo tumefanya. Wa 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 wa. Watu wakakasirika online, eh. Unajua hii Talanta inawaumanga sana. Kuna watu wengi sana. Na nikitengeneza video mtu anashangaa ati nani huyu anachanga, ati nani huyu amesema hataki Talanta Stadium. My friend, wewe hujui watu wewe. Wewe unadhani watu ni kama wewe. Kuna watu wenye si kama wewe. Ndio maana hamuaminingi kuna mtu anapinga Talanta Stadium. Kuna watu wanapinga Talanta Stadium na ndio hii evidence leo nimepata. Cyprian Nyakundi, Cyprian Nyakundi. Cyprian Nyakundi mtu alianza kublog mimi nikiwa primary school bwana. Alikuwa blogger already nikiwa primary school. Siku hizi bado na blog, Analipwa pesa zingine sijui na kina nani ati ndio discredit Talanta Stadium. Sasa Talanta Stadium ndio imeleta watu 20 million wamekuwa poor Kenya. Hii Kenya moja yenye watu wamekuwa poor juzi juu tangu kitambo, hii Kenya moja yenye kina El Chulo wamekuwa kiombaomba online tangu kitambo hii. Hii Kenya ndio sasa ni siku hizi juu Talanta Stadium imejengwa. Sasa ndio wamegundua 20 million people wamekuwa poor kwa hii country. Tangu kitambo, tangu time ya Kibaki watu walikuwa poor. Time ya Moi watu walikuwa poor. Time ya sijui gani, time ya Uhuru watu walikuwa poor na bado bidhaa ilikuwa juu kwa hiyo poverty. Sasa ndio wamegundua watu wamekuwa poor kwa sababu Ruto alijenga Talanta Stadium na ameenda kuiangalia na wameona Talanta Stadium inaendelea. Sasa ndio wamekumbuka watu wamekuwa poor. Kenya imekuwa na loans. Eh? Uhuru wenyewe ametuachia loan hapa. Loans mingi sana. Loans mingi sana. Sasa ndio wamegundua ati ndio tuko na loans sasa kwa sababu Talanta Stadium imejengwa. Ndio wamegundua tuko na loans kwa sababu Talanta Stadium imejengwa. Kwa sababu hao watu wana prefer kama vitu hazijengwi, wana prefer tukiwa 20 million in poverty, 12 trillion in debts, no stadium. Wana prefer hivyo, wana prefer kama pesa inapotea ile design ya Kimwarer na Arror, wana prefer heri hiyo pesa ipotee kuliko kitu ionekane imejengwa. Hiyo kitu itafanya tukumbuke ati tuko poor. Eh? Heri pesa ipotee kama zile za NYS lakini tusione stadium. Wana prefer hivyo kwa sababu wakiona stadium watakumbuka wako poor na wako in debt. Heri pesa ipotee vile ilikuwa inapotea KEMSA, wana prefer hivyo, wanataka hivyo pesa iendelee kupotea hivyo, kwa sababu pesa vitu stadium zikijengwa watakumbuka wako poor, eh? Sasa wana imejua sahii hata ukiwauliza saa hii wanaweza prefer hiyo stadium ibomolewe, lakini tuendelee kuwa poor 20 million na debts ya 12 trillion iendelee kukaa hapo. Nashangaa hiyo stadium kwani imefanya nini? Hiyo stadium imemake watu wangapi poor? Nashangaa hiyo stadium imeongeza deni ya trilioni ngapi? Hiyo stadium imeongeza deni ya trilioni ngapi? Nashangaa kati ya Kimwarer na Arror yenye hatukuona, Galana Kulalu yenye ilikuwa ina reviviwa kila siku ikipoteza pesa, NYS yenye ilipoteza pesa, KEMSA yenye ilipoteza pesa, eh? Eurobond yenye tujui ilifanya nini, SGR yenye bajeti yake iliongezeka. Wana prefer eri ifanyike hivyo kuliko waone Talanta Stadium. Nashangaa Talanta Stadium imefanyia nini watu? Cyprian Nyakundi mtu mkubwa hivi, blogger tangu kitambo hivi, sasa ana blog hizi vitu za shilingi 2 hizi ati ai hawa. Ai hawa.
Kuna hii video Ruto ameonekana akichukua selfie akiwa ndani ya Talanta Stadium akisema kwamba hii Talanta ilipigwa vita sana, lakini we trusted the process. Now, sasa shida imekuja kwa comment section. Wafuasi wa Ruto wana complain, wanaambia our president hiyo uwanja haifai kuitwa Talanta Stadium, inafaa itwe Raila Odinga International Stadium. So acha niwaambie, this is what Ruto said and I quote, hiyo uwanja itakapokamilika tutaibadilisha jina tuiite Raila Odinga International Stadium. Ruto hakusema eti ameita immediately hiyo siku, no, alisema ikikamilika, ile siku ya ufunguzi ndio siku itapewa jina ya Raila Odinga International Stadium. So our president is very right, bado ako sawa. Sahii bado tunaita Talanta, bado haijakuwa endorsed, haijakamilika, ujenzi bado inaendelea. So tupunguze pressure kidogo pale kwa comment section. Hii uwanja itakuja kuitwa hiyo jina. Ruto aliwa promise, na Ruto ni mtu akipromise ana deliver. Haizi kuja kwambie atafanya hiki na badilike. All promises zenye Ruto amekuwa akipromise, saa hii Wakenya wote wanaona inatendeka. Wakati Uhuru Kenyatta alitumia William Ruto eti asome zile manifesto, nakumbuka wakati wa Jubilee, eti in 3 months time, in 6 months time, stadium in water will be complete, stadium in sijui wapi will be complete. Alimtumia William Ruto ili ajaribu kumchafulia jina kuwa yeye ni mtu wa mapromise bila kutekeleza. Lakini saa hii Ruto amemaliza hiyo slogan, hiyo narrative ya oh, alipromise in 3 months time, in 6 months time, in 8 months time. So saa hii Ruto anajenga stadiums mingi hata kushinda zile ambazo Uhuru alimpatia asome ile siku akuwa na launch manifesto ya Jubilee. So president bado yuko sawa, tusimpe pressure mingi. Amekuja tu kuambia wale watu wa kupiga kelele pale online, ndio hii project ya Talanta Stadium ilipigwa vita. Kenyan media almost zote waligo against this project, wakapiga vita, oh, hakuna mali itafika, oh, hii pesa ni mingi, oh, tax ya Wakenya, oh, sijui ni nini, oh, Ruto ameharibu pesa mingi. Lakini saa hii Wamenyamaza, wamekwama, manake hawajui kitu ya kuongelelea tena. Wameshindwa kitu ya kupiga na Ruto, manake Ruto saa hii anaenda kwenye hizo project na anawaonyesha what is happening there. So acha tumpe time. Siku ya kufunguliwa kwa stadium ataita hiyo jina ambayo mnataka. So but for now, acha Ruto awaonyeshe kuwa he is the professor of delivery.
Nimeona President William Samoei Ruto pale Talanta Stadium akicreate content, ana inspect hiyo project, anatuambia mahaters, "Cheki mahali project imefika, mlikuwa mnadhani ni jokes, blah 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 blah," and everybody is like, "Hatujali, one time." And I think usually people talk whatever they want, but I think hii yote imeignitiwa na ile story ya Nelson Koech akiapologize hapo, akitu gaslight hapo, anatuambia story ya ati he was misquoted. Yani ma comments hapo, yani watu hawajali, they don't care about Talanta Stadium. We're not going to eat Talanta Stadium, by the way, Mr. President. Ah, you guys, endeleeni hivyo. We need to remind them that their economy saboteurs. They've been, yani, they've been police brutality. We care about things that actually matter to us. Morocco is building even a bigger stadium kutushinda, lakini do you see the president all over doing behaving that way? Ah, at a bigger project than Thika Road.
Hakuna project Mr. President Ruto anapenda kama hii project ya Talanta Stadium, which has been known ama ilikuwa renamed to Raila Amolo Odinga Stadium. Hii project, my friend, every week ni kama Mr. President anaendanga hapo Saturday, anaangalia progress, alafu anachukua simu. "Jambo wa Kenya. So today we are at the ongoing construction of the Talanta Stadium, which has been renamed to Raila Amolo Odinga Stadium." Hii project ni project yenye Mr. President anapenda sana. Ni kama kuna mtu anataka kuambia, "My friend, you didn't do this, wacha nikuambie venye inafanywa." Yes, so leo pia alivisit pale Talanta Stadium, the ongoing construction. Last week watu walicomplain about the seats, The seats za fans, kwamba hizo seats ni za plastic, hawataki hizo seats, they want good seats like kama zile za Tanzania and Uganda zenye ziko kwa hizo stadiums. Na hizo seats zikatolewa za plastic. I think they're going to renovate it and bring better seats. Yeah, anyway, Raila Amolo Odinga Stadium is still ongoing with the construction is still ongoing, and we expect to see the best in 2027 AFCON games.
Majamaa, lakini unataka kuniambia President namba uno leo aliamka tu ngware akaenda kwa stadium kutu address? Yaani leo namba uno alitoka tu State House ngware akaenda kushoot huko akitu address. Amechukua tu selfie anakula tu round kwa hiyo nini, kwa hiyo stadi mpaka akaamua kucheza ball juu ya mchangarao. Ah, wacheni mjamaa. Eh, nyewe mnapea jamaa pressure. Eh, bulanda.
Guys, kumbe si uongo. Hata Mosiria ameconfirm. Geoffrey Mosiria ameconfirm. Hebu watch hii video.
Yes, wale amwamini kama Peter na Thomas, ilikuwanga ni Thomas kwa Biblia kwamba Yesu amefufuka. Nataka kuambia kwamba President Ruto ile video aliyotusetia ni ukweli. Mimi nimeconfirm.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here.
Haya, sasa angalia Mosiria. Aliconfirm.
Oh, nimekuja confirm on behalf ya wale ambao waamini kama Peter, kama Thomas kwamba manze kitu ni bigi na nitaomba nafasi niwapigie live. Eh? Live TikTok, live Facebook. Manze Mr.
William Ruto, nimeona sasa unaringa na Talanta Stadium ni kama imejengwa na pesa ya mayai ama pesa ya kuku. Hii pesa ni yetu na hata ni loan na tunajua tunalipa 145 million whereas the stadium is worth around 45 million. Alafu juu umemalizia Talanta Stadium, Albert amefufuka na kina Rex Masai. Kama unataka tuseme two term, fanya miracle wafufuke. Otherwise kama hujawafufua hakuna kitu tunaweza negotiate na wewe. Hatuwezi sahau zile maneno umetufanyia. Hata ujenge Kenya ikuwe kitu ingine, bado wewe ni one term. Na wewe ni one term hadi siku ya mwisho. Huwezi tununua na stadium, si ni pesa yetu. We deserve it and we even deserve better. Na ni one term. One term siku zombo.
Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here.
Hii ni noma sana, mtapenda.
Talanta Stadium. Ah, hebu angalia venye inakaa saa hii na inaudhi watu. Tukiongea kuhusu Talanta Stadium wanaleta chuki. Search Talanta Stadium, search tena Talanta Stadium, jionee we mwenyewe kwenye imefika, uone kitu kama hiyo. Kwani hatuko tunapata for the last 24 years, 30 years? Ruto ndio kiboko ya macartel wenye wamekuwa wakiterrorize hii Kenya yetu. Talanta Stadium magnificent. We search mwenyewe ujionee. Hata huko ndio tunamwapisha, huko tunaapisha William Samoei Ruto Talanta Stadium. Second term. William Samoei Ruto two term. Talanta Stadium.